Aqilu idha juhila alayhi haluma wa idha suila badhal. Qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, al-aqilu man aqalahu aqluhu an kulli madhmum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu wote, wazee wetu na mashehe zetu na wanafunzi wenzangu, katika hadhara hii ya leo, mimi nina jambo moja tu naomba niusie nafsi yangu, lakini nimuusie ndugu yangu huyu mwalimu wetu Mwalimu Juma. Wanafunzi wanakera, wanafunzi wanaudhi. Naomba nikuusie, wanafunzi wanakera. Katika kusomesha kwako hili huwezi kulikwepa la kukerwa na wanafunzi. Unaweza ukawatuma mahala ukawaelekeza wakafanya jambo kwa namna ulivyotaka wewe, wakenda wakafanya tofauti maskini. Wanaweza wakaja wageni, wanafunzi wakafanya visivyo kwa wale wageni. Usia wangu, wasamehe na wape mwongozo.
Swalieni Mtume.
Al-aqilu idha juhila alayhi haluma, mtu mwenye akili zilizokamilika anapofanyiwa ujinga yeye husamehe. Wako watu walimfanyia maudhi makubwa Mtume Muhammad, lakini mwisho wa safari aliwakamata na akawa na uwezo wa kuwafanya lolote analolitaka. Baada ya kuwatia mbaroni, aliwauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Walimfanyia maudhi, walimfanyia kero. Mwisho wa safari amewatia mbaroni, anawauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi mwafikiri mimi nitawafanya nini? Wakasema khaira. Basi Mtume aliwaambia, idhhabu fa antum tulaqa, Pamoja na kero zote alizofanyiwa, pamoja na maudhi yote aliyefanyiwa, pamoja na, lakini mwisho wa safari anawaambia haya, nimewasamehe. Usia wangu kwako na usia wangu kwangu, wanafunzi hawa wamekuja kwako ili wale. Kila mmoja kaja na matabia yake ya huko kwao. Sasa wewe ndio mnyoshaji. Ukimuona amekwenda upogo, basi mrejeshe katika njia iliyokuwa sawa, lakini usifanye haraka ya kumfukuza. Ukimfukuza huko atakapoenda huko na hayo matabia yake machafu huko, ataenda kuleta vurugu kubwa kweli. Lakini ungemdhibiti wewe, ukavumilia yale ya kwake, ukaendelea kumnyoosha, basi muda si mwingi atakaa sawa sawa, na atakuwa ni mtu wa manufaa kwako, na ataenda kuwanufaisha huko kwao. Lakini utakapomwachilia kenda huko, ataenda kutengeneza kigurupu, grupu ambalo litaanza kuwakera wazee, kuwakera kina mama na kuwakera kina bibi wasiokuwa na uwezo. Al-aqilu idha juhila alayhi haluma wa idha suila badal. Maneno kama haya ameyaeleza Imamu na Shafi'i aliposema al-aqilu man aqalahu aqluhu an kulli madhmum. Al-aqilu man aqalahu aqluhu an kulli madhmum, mtu aliye na akili zilizokamilika ni yule ambaye akili yake imemfunga, akili yake imemzuilia kutokana na kila baya. An kulli madhmum, kila jambo ambalo laambiwa hili halifai, kila jambo ambalo laambiwa hili si sawa, basi akili yake imemfunga kuliendea na kulifanya jambo lile. Baada ya kumweleza mwalimu wetu huyu hili, atuvumilie sisi wanafunzi wake. Nasikia jamaa mmoja pale alikuwa anafanya vitu vyake hapa. Wanafunzi wenzangu, nirudi kwenu, mimi sina marefu sana, ili tuweze kuchukua vitu vilivyomo hapa, tudumu darasani. Ala la tanalu al-ilma illa bisittatin saumbika an majmu'iha bibayanin. Sio siku mbili bwana, ili tuweze kuvimega hivi na kuvibeba na sisi twende tukavifanyia kazi huko, sio siku mbili. Watulu zamani, katika jumla ya hayo sita, tuchukue muda wa kukaa na mwalimu wetu na kumsikiliza mwalimu wetu. Mwalimu wetu anataka nini? Mwalimu wetu anataka nifanye nini? Mwalimu wangu anataka niwe navaa vipi?
Mwalimu wangu anataka niwe natembea vipi? Mwalimu wangu anataka niwe na zurura, sio na zurura. Vile anavyonielekeza nende naye vile vile. Tukiwa hivyo tutavibeba vyote na vingine Allah atatujazia kutoka kwake moja kwa moja. Usiwe wewe ni sababu ya kutukana mzazi wako huyu. Mwalimu wako ni baba yako, mwalimu wako ni mzazi wako. Katika safari ya Isra na Miraj, kwa kuwa mnakwenda na hayo masala, Mtume alipozipita zile mbingu saba alikwenda juu sana. Alipokwenda huko juu ya juu ya juu, raa rajulan mughayyaban fi nuri al-arsh. Rajulan, raa rajulan mughayyaban fi nuri al-arsh. Nani huyu? Mahala patukufu kiasi hiki ana ni nini? Ambaye huyu ni mtu tu, lakini katika jumla ya mambo yaliyompandisha, walam yastasiba liwalidayhi, huyo bwana unayemuona huyo hakuwa ni sababu ya kutukana wazazi wake. Usia wangu kwenu nyinyi wanafunzi wenzangu, tusiwe sisi wanafunzi ni sababu ya kutukana walimu zetu. Sisi wanafunzi tusiwe ni sababu ya kutukanwa walimu zetu. Narudia, sisi wanafunzi ili tupate daraja, tusiwe sisi ni sababu ya kutukanwa walimu wetu. Chunga unachokisema, chunga unachotaka kukifanya. Hiki ninachotaka kukifanya chafaa hakifai. Sasa ukifanya hovyo huko, umekwenda Chamwino ukafanya masala ya hovyo, umekwenda sijui mabarabarani ukafanya masala ya hovyo, sijui umekwenda wapi ukafanya masala ya hovyo. Mwanafunzi wa nani huyu? Eti jamaa, mwanafunzi wa nani? Ndio anavyofundisha mwalimu wenu hivi. Hivi kweli mwalimu anaweza kakaa sasa umefanya jambo limesababisha na limepelekea kutukana nani? Hao unapata nini kwa sababu hii? Milango gani itafunguka kwako? Hiyo milango ya ilmu kwako inafunguka kwa kipengele kipi? Alulamau warathatul anbiya. Neno hili hawajalitunga hawa walimu. Hili neno limetoka katika kinywa cha Mtume Muhammad, kwamba huyu Mwalimu Juma huyu ni mrithi wa Mtume Muhammad. Tujitahidi tusimkere. Tukimkera huyu tumemkera Mtume Muhammad. Unaenda kumbughudhi mrithi wa Mtume, Shekhe. Takhayal ya Aziz, tafakkar man hadha. Unaweza kuwa unamuona tu Mwalimu Juma hivi, usione jicho la pili kwamba huyu ni mrithi wa Mtume. Hata ukitazama tu kwamba huyu ni Mwalimu Juma, unaweza kumdharau maskini. Lakini hebu peleka jicho jingine kwamba huyu ni mrithi wa Mtume Muhammad. Ukimkera umemkera Mtume Muhammad. Ukimridhisha huyu umemridhisha Mtume Muhammad. Na ukimridhisha Mtume Muhammad umemridhisha Allah Kwa nini Allah sikufungulia mabongo yako ukawa wewe ni mwenye kufanya vitu vyenye mbolea, bongo lako likafaa, bongo lako likatanuka? Mimi niwashukuru sana Mwalimu Juma, nikushukuru. Tumekuja katika kipindi chako hiki, tunamwomba Mwenyezi Mungu aikubali hadhara hii, lakini pia Mwenyezi Mungu aibariki na kuikuza hadhara hii. Lakini Mwenyezi Mungu pia tunamuomba alidumisha darasa letu hili na alibarikia darasa letu hili na alikuza darasa letu hili, na sisi wanafunzi tunaosoma hapa na mahala pengine, Mwenyezi Mungu atupe ufahamu uliokuwa sawa. Alaqilu idha juhila alayhi haluma wa idha suila badhala. Qala al-Imam Shafi'i, al-aqilu man aqalahu aqluhu an kulli madhmum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwambie mwalimu jazakallahu khaira. Tumwambie tena jazakallahu khaira. Tena tumwambie jazakallahu khaira. Hao ndio warithi wa mitume. Na shekhe wetu huyu Sheikh Abdul Aziz, kinachompandisha madaraja ni ile tawadhu yake. Inawezekana wewe una risala yako huko na safina yako hiyo hiyo, unaovimbia watu kweli, ukitoka hapo kuenda Mbalawala huko ni hatari, ukienda huku ni hatari, michezo ni hatari. Lakini yeye anapoongea anasema anaongea na wanafunzi wenzake. Tia akilini hilo, kina nani? Haiwezekani kwamba sisi tuwe wanafunzi wenzake. Sisi ni wanafunzi wake, sio wenzake, haiwezekani. Lakini mwalimu hapa kaongea sana na wanafunzi, kujiweka mbali kwamba ili tujue yeye ni mwanafunzi mwenzetu au ni shekhe letu, kwamba yeye kaongea sana na wanafunzi. Na jinsi ndo hii ndo inatakiwa hivi. Kwa sababu gani? Daktari mzuri ni yule ambaye kwamba anapima mgonjwa ndo anampa dawa au tiba. Ukafika mahala dispensary, hospitali, daktari akikuangalia, itakuwa malaria, mpeni metakafini. Huyo ni kichaa huyo. Maana yake hana taaluma na kitu hicho. Huyu ameangalia sasa wazazi wako wangapi, wana nafasi yao, pengine sio sasa hivi. Kwa hiyo mwalimu, Allah akulipe kila la kheri. Na sisi tujifunze. Sisi tumeona siku moja kuna mtu anaitwa mdiri. Yaani baba yake tu alikufa naye akawa mdiri. Hapa mjini hapa alitoka alipotoka, lakini kule ni mdiri. Alipofika hapa mjini, yani Sheikh, nakumbuka ilikuwa kwenye harusi ya Twala, akamaliza kuongea, akapewa nafasi na yeye akaongea. Yani tabia mbovu sana hii. Yani wanafunzi wenzangu, sasa tujifunze. Kama hivi Sheikh kamaliza, inshallah Sheikh Mola na wewe sasa hebu tabaruku. Hamna kutabaruku. Ni tabia mbaya, labda kama unatangazwa. Yani mimi nakazia pale mwalimu aliposema kuhusu sisi wanafunzi. Na ndio jinsi ilivyo. Tunaambia man tawala rafahu Allah wa man takabbara qabadahu Allah. Ukileta kiburi tu kwa sisi kwetu, mimi tayari Allah anakubonyeza chini. Lakini ukawa wewe kila kitu wewe uko juu, alafu unajifanya wewe wa chini, Allah anakupandisha madaraja. Inshallah na sisi Mwenyezi Mungu atupandishe madaraja tuwe kama mashehe zetu hawa. Lakini Allah atupe nafasi zao inshallah na elimu zao tupate kunufaika inshallah taala. Sisi hatuna tena kusema zaidi ya kuombea dua mashehe zetu. Mwalimu hapa kasema kwamba yale mambo sita yakataja tulu zaman, madrasa tulu zaman. Na mimi huku kuna ya kwangu huwa naongeza ya kwangu tu haya. Ala talali ilmu illa biithnaini, tarku shiba wa tarku naum.
Kuacha kushiba ovyo na kuacha kulala sana, basi utafaulu sana. Hayo yale mwanataalimu kule shekhe yule, haya mimi ni ya kwangu, chukua kwamba tu yani yametoka tu kwa mtu dhalili, kwamba ni kuacha kushiba ovyo na kuacha kulala ovyo. Unalala saa 2. So, maanake mwanafunzi mmoja anasema sisi bwana alhamdulillah jana nimetwali mpaka saa 4. Yaani saa 4 wenzake bado hawajaanza kutwali, hawajala, yeye anasema katwali mpaka saa 4. Na yeye anataka awe na elimu. Akitoka hapa tayari tasbih ndefu akifanya hivi na buruza chini, anadharau wazee kula anapoenda. Hapana, sisi walimu zetu hatufundishi hivi. Kwa hiyo inshallah naona sasa hivi ni muda wa taarifi na dua ya kumaliza jambo letu, lakini hadhara kesho inaanza saa 3:30 saa 4 itakapoishia wallahu alam, lakini ukiwahi tutamaliza mapema. Kwa hiyo sisi mwalimu tunakushukuru sana umefika hapa, kwa sababu wewe unafaa jamii, unafaa jamii. Ogopa sana mtu ambaye kwamba unamtukana afu anakuambia asante. Kiswa kimoja bwana moja Shali Badawi yeye alitukanwa, alitukana matusi, katukana, akamwambia sasa kwa sababu unanipa mawaidha hapa na wanafunzi wangu wasije wakasikia, twende ukanifundishe kule pembeni. Sasa yule bwana akapiga mahesabu, huyu namtukana, ananiambia tena nampa darasa. Darasa gani? Alipomaliza kaongea akamwambia basi jazakallahu khaira, manake unataka unaniambia mimi mzinifu, manake niache zinaa, mimi mnafiki niache unafiki, mimi kadha kadha, lengo ni niache, unanipendelea khairi. Kwa hiyo jazakallahu khaira, Allah akulipe khairi. Yule bwana alipovumilia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaja akamwambia bwana, mimi yale maneno nilitumwa tu na kina mzee fulani. Kwa hiyo walimu, wewe Allah akulipe kila khairi inshallah. Mwalimu Juma, sasa mimi tatoa taarifa kwa watu wangu mimi na wewe, kwa sababu hao wazee waliotoka kushoto wapi na wapi sehemu zingine, haya utawatambulisha. Mimi tambulishe tu watu wawili watatu. Kwanza kabisa tunaye mtoto wa shekhe letu, mtoto wa Shekhe Juma Uthman ibn Juma Uthman Kembwe, msimamo utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.